Ni kifua.
Naam.
Kifua kimeingia mpaka kwenye miwani.
Naam.
Na hata leo nilimwambia baba, nakusanya hivi vitu hivi vyote unavyoviona kwenye hiki chumba, naenda nazo kanisani na sitarudi navyo.
Naam. Naam. Naam.
Sitarudi.
Hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu.
Chuma chuma, nondo nondo,
Chuma chuma, nondo nondo, moto moto.
moto moto. Namshukuru Mungu kwa afya nilionayo kwa kweli.
Mm.
Nilikuja hapa sikuwa na swala la miwani. La miwani limekuja tu na sijui miwani nimepeleka wapi.
Mm.
Shida kubwa niliyokuwa nayo, siku moja nikiwa nyumbani kwangu asubuhi saa 12 niliamka, nikawasha jiko, nikaanza kupika.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Nilikuwa natengeneza chapati.
Mm.
Wakati huo ninapika, nikasikia kuishiwa nguvu sana.
Mm.
Kule kuishiwa nguvu ilinipelekea nikaanguka.
Mm.
Nilipoanguka kifua kikajaa.
Mm.
Nikawa nashindwa kupumua.
Mm.
Kupumua kabisa siwezi.
Mm.
Watu wa Mungu siwezi.
Mm.
Unaona? Yaani siwezi chochote. Ni miezi miwili, si swala la miaka hilo.
Mm.
Basi nikajaribu kutoka kwenye jiko kuingia ndani nikaanguka.
Eh.
Nilipoanguka baba akasikia chumbani, akatoka.
Mm. Ndio.
Alipofika akakuta nimeanguka.
Mm.
Nikashindwa kuzungumza, nikaonyesha tu.
Ishara. Mm.
Akaniuliza shida ni nini? Nikamwambia
Mm.
sasa kuhema nashindwa, kufanya chochote nashindwa.
Ndio. Ndio.
Alishtuka sana.
Ndio.
Baada ya kuwa ameshtuka, akasema moja kwa moja nikupeleke hospitali.
Ndio.
Alinibeba kweli, akatafuta usafiri tukaenda.
Mm.
Watu wa Mungu, ugonjwa unaoitwa COLONA tuuogope tu na tuukemee zaidi na zaidi.
Mm.
Nimefikishwa hospitalini, sikupata matibabu.
Ndio.
Madaktari walikuwa wananichungulia hivi, anaondoka.
Ndio.
Akaja daktari mmoja akasema kitu cha kwanza tumfanye nini? Tumtundikie drip za maji.
Ndio.
Kweli wakaanza kuniandaa, wakanitundikia, lakini wakati huo siwezi kupumua.
Ndio.
Sasa akatokea daktari mmoja akasema Huyu hatuwezi kumhudumia hapa kwa kuwa hatuna oksijeni mashine, anatakiwa apelekwe rufaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo ninaumwa hata kidonge sina, nimeambulia dripu mbili za maji na sindano mbili.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati huo siwezi kupumua, nikamwita nesi mmoja kwa ishara tu, nikamwambia naumwa.
Mm. Ndio. Kifua. Mm.
Yaani alisikia kwa mbali sana, akasema usinisumbue. Sisemi uongo, hata kama kungelikuwa na mtumishi anayefanyia hospitali ya mkoa, ninasema wazi.
Ndio.
Na nilisema kabisa kwamba yeyote nitakayemkuta anapeleka mgonjwa kwenye hospitali ya mkoa nikiwa na afya njema, nitaambatana naye.
Mm.
Walininyanyasa sana, yaani ile kumnyanyapaa mtu kuna corona.
Ndio.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 11 sina matibabu. Wakati huo miguu haina nguvu, ni wa kubebwa.
Ndio.
Nimebebwa. Kwa hiyo nilipofika pale sikupewa matibabu, nikaandikiwa vidonge vingi, ni vile vya corona viko hapo.
Mm. Ndio.
Viko vingi tu
Vya mtu mmoja hivi.
hivi ni vichache. Nilikunywa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi vidonge vyote kwa ujumla ni mkusanyiko wa dawa ambazo wanaziita mkeka, tunaviita mkeka kwa ujumla. Kwa hiyo mkeka ni mkusanyiko wa dawa kama 8 ambazo wanapewa wagonjwa wa corona pamoja na oxygen ambayo haihesabiki kama dawa, inahesabika ni sehemu tu ya kusupport maisha ya mgonjwa, lakini hizi ni dawa ambazo zimetolewa kwa kutoka kule Muhimbili, guideline mpya ambayo imetolewa India kwamba wagonjwa wanapewa hizi dawa, mkusanyiko wa dawa na ambazo inakuwa ni vitamin complex, inakuwa ni mkusanyiko wa amoxiclav, inakuwa ni mkusanyiko wa cotrimoxazole, diclofenac ambayo ni dawa tu ya maumivu, pamoja na nyingine naona hapa hamna, naona nyingine amesema alikunywa, hapa hamna, lakini mkusanyiko wa dawa jumla 8 ambao ndio mkeka wanaopewa wagonjwa wa corona kwa ujumla. Na idadi kubwa, hata kama amechanjwa, wengi wanakufa tu hata kama amechanjwa. Na hicho ndio kitu ambacho bado watu wanajiuliza sana kwamba kwa nini mtu anakufa wakati ameshachukua mkeka, yuko kwenye oxygen na amechanjwa tayari. Kwa hiyo bado bado inaumiza kichwa sana, haifahamiki kwa sababu gani, bado haifahamiki kwa sababu gani, lakini hizi ndio dawa ambazo wanapewa kwa ujumla, na nyingine hapa hazipo. Amen, amen, amen.
Jamani, Yesu analea. Yesu analea. Hii na hapa imepungua.
Hapo zimepungua sana tu.
Twende kwa nani? Twende kwa nani? Twende kwa nani? Tuwai kwenye ibada, tuwai wapi? Tukimbie haraka haraka kwenye ibada, tukimbilie wapi?
Basi nikaendelea na hizo dawa kwa muda mfupi, ni mfupi kwa sababu nikawa nazikataa sasa.
Mm.
Aliyekuwa ananiuguza Anapoleta dawa, yani ni mtu wa kubeba chooni, nipelekwe, niogeshwe, nilishwe, umeona?
Mama.
Kwa hiyo mume wangu akaona kwamba kuendelea kuwepo chumbani haitawezekana, akanihamishia sebuleni kwamba kila mtu atakayeingia anisaidie. Umeona? Umeona watu wa Mungu. Nimeishi na hiyo hali mwezi mzima nikiwa kitandani, siamki, sifanyi kitu chochote, na dawa zinaendelea. Lakini siku hiyo nilipotolewa hospitali ya mkoa, nikaja nikapelekwa hospitali ya Uwata. Nimefika pale nikapokelewa, wakaelezwa kwamba huyu ana shida ya kifua, wakasema basi tumpige x-ray. Kweli kuna CD hapo, nadhani mtumishi ataichukua aende akaisome, tuachane na hizo. Ile CD nilipoenda kupiga x-ray, majibu yalivyorudi, waliokuwepo, si unajua mgonjwa, nikaona wanafanya hivi, kila mtu anashika kichwa.
Mm.
Sasa vile nilikuwa nimelala tayari, hapo nimeshachoma sindano 3 za kwenye mishipa, mikono kama hivi mnavyoona, hii sio ngozi, na maana niliumuka, nilikuwa na vimba.
Mm. Mm.
Daktari alipoleta majibu akasema kwamba huyu mapafu yameathirika sana sana, pafu la mkono wa kushoto ni karibu robo tatu,
Eh. Eh.
na mkono wa kulia vile vile nalo limeathirika. Nilisikia ile kauli nikiwa kitandani, nikaanza kulia, nikakumbuka watoto, mbona ni mapema sana. Nikafikiria mbona mapafu ndo kila kitu katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Nikaumia, lakini sasa hapo madaktari wakasema hakuna namna, hamtaruhusiwa kurudi naye nyumbani, huyu atabaki hapa chini ya uangalizi wetu. Hapo nataka huduma zote zifanywe na mtu mwingine, siwezi hata kushika mswaki.
Mm.
Hapo hospitalini nitabaki na nani?
Ndio.
Baba akakataa, akasema hapana.
Ndio.
Wakamwambia tutakusaidiaje mzee?
Ndio.
Akasema hapana, haruhusiwi kubaki hapa. Ni nani atakayefanya hizi kazi? Hata ninyi madaktari hamtoweza.
Mm.
Wakamwambia tunakupa sasa nafasi nyingine, uende naye nyumbani, lakini kila siku saa 12 asubuhi na jioni utuletee tumchome sindano.
Mm.
Akamwambia bado sitaweza, namna ya kumwandaa ni kazi, na niko peke yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mpaka akaje jirani kunisaidia ni wakati upi?
Mm.
Wakasema basi tunakupa dawa, hizo dawa ni kali sana,
Mm.
anapokunywa lazima ale chakula kingi sana. Kumbuka hapo siwezi kula. Sasa zile dawa nitamezaje wakati sijala na kula siwezi?
Mm.
Wakati huo sasa unaambiwa ule sana na kula chakula huwezi.
Ndio.
Hapo hapo mwili unavimba, kupumua bado huwezi, unafanyaje? Kwa kweli nimeendelea na ile hali nikiwa kitandani, watu wananiogopa, wanajua tayari nina corona.
Ndio. Mm.
Mtu anaingia, yani godoro liko pale, anakuchungulia, unaendeleaje? Sauti haitatoka mimi, ila atasikia tu, nitamwambia. Nakumbuka siku moja nikiwa nimelala, walikuja watu fulani kunisalimia.
Ndio. Ndio.
Mtu mmoja akasema, lakini mbona nimemshika amepoa sana. Aliposema neno hilo nililisikia. Ni kweli nilikuwa nimekufa ganzi kuanzia kiunoni mpaka chini.
Mm.
Sisikii kitu chochote.
Ndio.
Na dawa naendelea kupewa. Kuna wakati anayenipa dawa pia ajipange. Sina nguvu, lakini hata meno yalifanya kazi. Namng'ata tu, akisogeza kijiko namng'ata. Ili dawa zile nisizimeze kali. Wakati huo bado kifua siwezi kupumua vizuri.
Mm.
Dawa na meza, sindano nimechoma, lakini kupumua siwezi.
Mm.
Nakumbuka siku huyu baba yangu ni mtu ambaye ninamfahamu,
Ndio. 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 Ndio.
alikuwa ananiletea bidhaa sana sana sana.
Mm.
Ni Chumbani.
Amen. Amen. Amen.
Baba yangu huyu alipiga mguu wake wa kwanza, wa pili mpaka chumbani kwangu.
Amen.
Nikiwa nimelala, aliniuliza, mama, una shida gani?
Ndio.
Nikamwambia mimi ni mgonjwa, nina mwezi mzima siwezi kuamka kitandani. Aliinama chini akalia. Alipolia nikamwambia sasa hivi nina afya njema, nimeweza mpaka kuzungumza.
Ndio.
Akalia tena. Alipotoa machozi nikaona nitalia zaidi.
Ndio.
Nikamwambia inatosha, naomba uende. Kweli aliondoka.
Ndio.
Siku ya pili akarudi tena.
Ndio.
Akanikuta nikiwa kitandani chumbani.
Ndio.
Bado nilimwambia ingia.
Ndio.
Chumba changu ninacholala.
Ndio.
Tofauti na pale sebuleni. Niliwaambia sebuleni mnihamishe, nimechoka. Kila mtu ananiangalia. Basi ile hali iliendelea kuwa hivyo. Nikiwa kitandani hiyo siku amefika, alikuja akiwa amevaa vazi moja jeusi. Nilipoliona lile vazi nilimwambia nimelipenda sana.
Ndio.
Nikiwa kitandani hapo, nimelipenda sana. Akaniambia, mama, umelipenda hili vazi? Nikamwambia ni sana, nimelipenda zaidi ya sana.
Ndio.
Akaniambia basi nakuomba siku ya Jumatano nije nikuchukue nikupeleke mahali hili vazi utalipata.
Amen. Amen. Amen.
Nilifikiri ni uongo. Kwanza nilitamani hiyo siku ya Jumatano nilitakiwa nirudi hospitalini. Niende nikapiga x-ray kwa mara ya 4. Umeona? Kwa hiyo ila asubuhi mzee anaamka kwenda kazini, ananiambia saa 6 nitakuwa nimerudi. Niliendelea kuomba, hivi huyu anayenipeleka kanisani mpaka saa ngapi? Nikawa naomba baba kule apate kazi nyingi asirudi, kwa sababu akirudi lazima atanibeba tu, sina nguvu, lazima nibebwe. Kweli alifika babangu hiyo siku akakuta najifunza kutembea, watu wa Mungu hivi. Nikamwambia lakini utanifikishaje huko? Akaniambia nitakubeba kwenye baskeli.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni kazi kwangu kwa sababu kutembea nikipiga hatua hivi kifua kinajaa. Kwa nilikuwa nikipiga hatua kifua kinajaa. Nikamwambia nitatembea hata kuvuka kaka mlima. Akaniambia twende. Kweli nilitembea kidogo, nikamwambia nimeshindwa. Akaniambia twende. Nyumbani kwangu mkumbuke sikuaga. Niliwaambia tu watoto naenda kanisani. Hawakujua kanisani ni wapi. Wakajua yamkini nimeenda Roma. Nilichokifanya nilizima simu zote. Nikazima simu zote kiasi kwamba baba asinitafute, mtu awaye yote asinitafute. Nimefika hapa, tumeshuka. Kitendo cha kutembea kutoka pale mpaka nikafika hapa kwangu ilikuwa kazi kubwa sana. Yaani kubwa. Nashukuru Mungu nimefika tu hapo nikaona watu wanaomba. Wanaomba. Hapo kwenye kuomba nikasema hapo inawezekana nimefika. Nimetembea mpaka nikaingia ndani. Kuingia ndani nilifika moja kwa moja nikakaa kwenye kiti. Ila nilikuwa sina uwezo wa kupumua. Sipumui kabisa, nilikuwa hapo kwenye kiti. Yaani nilikuwa sasa na hali mbaya zaidi nikiwa kwenye kiti. Unaona? Lakini wakati huo maombi yalikuwa yakiendelea. Nilikaa kimya. Nilichokuwa nimekifanya, nilishikilia tu kwenye mapafu yangu. Watu wa Mungu mnapoomba, mimi nimeshika mapafu tu. Nimeshika mapafu tu. Ingia humu ndani ya kanisa, watu wa Mungu. Niliumwa. Nilikuwa Kwenye kiti pumzi zile, nilihisi Israeli yule pale mwana, yaani ndo ananibeba sasa, lakini inakuwaje sasa na niko kanisani? Niko kanisani, alafu nimekuja kwenye maombi, alafu mimi ninaomba sasa, ninakufa kufaje sasa? Nikaanza kulia hapo hapo. Nakumbuka kulikuwa na kaka mmoja anafanya usafi, ila kuna kitu alihisi, akasema, mama umetoka wapi? Nikamwambia nimetokea Sai. Wakati huo kuongea siwezi, kifua kinanibana. Nikasema sasa hapa angetokea mtu yeyote aanze kuomba tu kwa ajili yangu, yaani aniokoe tu kwa namna hiyo. Lakini wakati huo sasa yule aliyekuwa anafanya usafi, nikasema huyu mbona haombi? Si aombe sasa tu kwa ajili yangu, maana pumzi inanishinda.
Mm. Ndio.
Nashindwa kusema neno lolote, kifua kimebana.
Ndio. Ndio.
Nilikaa ndani ya kanisa masaa 4, nimekaa tu ninaomba, lakini baada ya hapo mzazi akaja akaniambia, jamani, tangu siku hiyo nilipotoka hapo nilitoka bila maumivu.
Mm.
Yaani kile nilichoomba.
Amen. Amen.
Ninachokisema nimetoka hapo, maumivu ya mbavu sikuwa nayo, ule moto niliokuwa nausikia, yaani amenishika mkono tunaenda. Nilimkuta Sifa hapo, anaona alikuwa anapika chakula, sikukitamani, ningekuwa na njaa ningemwambia nile. Nilimwangalia wakati mimi nimebanwa hapo, hata huyu angekuja tu, lakini haikuwa hivyo. Kweli nimetoka mpaka ninarudishwa nyumbani, ninasema sikuwahi.
Amen. Amen.
Baba amerudi kazini, nikamwambia leo ninakuwekea maji bafuni.
Amen.
Alikataa, alikataa kabisa. Aliniambia hapana. Nikamwambia leo nakuwekea maji bafuni na chakula leo nitapika.
Amen.
Akaniambia hapana. Nikamwambia nitapika na maji nitayaweka. Kweli nilifanya kile kitendo. Kwa kweli, kwa kifupi, kitu kilichonileta hapa kilikuwa ni kifua.
Naam.
Kifua kimeingia mpaka kwenye miwani.
Naam.
Na hata leo nilimwambia baba, nakusanya hivi vitu hivi vyote unavyoviona kwenye hiki chumba, naenda nazo kanisani.
Naam. Naam.